Jina lake halisi ni Baby John, raia wa Tanzania, ni miongoni mwa binadamu wenye jinsia tata au jinsia ya tatu ambayo haijatambuliwa miongoni mwa mataifa mengi hasa bara la Afrika. Baby John amekuwa msichana wa kwanza kujitokeza mbele ya umma nchini Tanzania kama binadamu mwenye jinsia ya tatu.
Kipindi cha nyuma kwa kweli iliniumiza kiakili na kisaikolojia, kwa sababu nilikuwa kwa watu ambao walifahamu wachache, walitumia kama fimbo ya kunichapa kwa kunisemelea maneno mabaya. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanifariji ni familia yangu tu, ilikubaliana na hii hali yangu na ikalibeba tatizo kama tatizo ambalo lipo litakuwepo mpaka labda tutapokuja kutenganishwa kiuhai na Mungu.
Kwa sasa angali ni mwanafunzi, lakini yapo mengi aliyopitia zikiwemo changamoto za kudhihakiwa na kuitwa majina mbalimbali na wanafunzi na hata jamii. Baby John anakiri kuwa yeye ni mwanaume lakini ana nasaba za jinsia ya kike ambayo kwa mujibu wa madaktari na tafiti zinazoendelea vinasaba vya mwilini ni vya jinsia ya kiume.
Kwanza kabisa kuna changamoto ya kuchekwa, kuonekana ni kama mtu ambaye umerukwa na akili, kunyanyapaliwa.
Je, nini kimemsukuma Baby John kuvunja ukimya kwa jamii yake?
Najisikia ni mwenye amani kwa sababu nimelikubali tatizo na ninaendelea kuliishi, nitaliishi daima. Ila tu ni kutoka kusema mbele za watu ili watu waweze kutambua kwamba hili tatizo lipo na litaendelea kuwepo kwa sababu ni mipango ya Mungu na vizazi vinaendelea.
Baby John anakiri kujitokeza kwake tayari kumeibua watu kama yeye wengi ambao bado kwa sasa hawana ujasiri aliyokuwa nao yeye kujitokeza mbele ya umma. Lakini mipango aliyonayo baadaye ni kuingia katika vyombo vya kutunga sheria ili kuitaka serikali ya Tanzania kutambua watu wenye jinsia ya tatu.
Watu kama sisi tupo, tunaishi na tuna changamoto zetu na tunahitaji kutolewa ili itutambue kama wanadamu wa kawaida au kama jinsia ya tatu ambayo ipo duniani.